Ni kwamba jaribio la wanahabari kupata taarifa kuhusu jinsi sekta ya afya inavyoendeshwa linaendelea kupata pigo baada ya wanahabari kuuliza maswali kuhusu malipo ya SHA kwenye baadhi ya hospitali. Waziri wa Afya Aden Duale alimgombeza mwanahabari wa Nation Media kwa jina Leon mchana wa leo alipojaribu kuuliza jinsi ushirikiano ulivyo. Hatua ya wanahabari kutaka kufahamu kwa nini Wizara ya Afya haijalipa baadhi ya hospitali fedha zinazodai bima ya SHA, suala hili liligeuka na kuwa uwanja wa majibizano. Waziri wa Afya Aden Duale alijawa na hasira na kumjibu alivyotaka mwanahabari wa shirika la Nation, akisema kwamba hospitali hizo zinafaa kuuliza majibu katika bima ya SHA.
If they have not been paid, then they let them go and engage SHA and DHA. They will be given the right answer. If they are involved in fraudulent, if they are under investigation, they will be told. It is not them to address us through Nation Media. We have seen patients. You are bringing patients to your media house. Please turn Nation Media into a health center.
Duale hakuachia majibu yake hapo. Aliendelea kusema kwamba shirika la habari la Nation halifai kuingilia masuala yanayozingira utoaji wa huduma kati ya bima ya SHA na hospitali.
We know some media practitioners, some politicians, some big people also own facility. It is right within the law, you can own a facility, but you cannot use your ownership or your shareholding in a facility to come and again ask us question when you are wearing the shirt of a journalist.
Duale anasisitiza kwamba mazungumzo ya ndani katika Wizara ya Afya hayafai kufanyika hadharani, hasa mbele ya wanahabari. Kauli ya Duale inazua maswali chungu mzima. Kwa nini kama waziri hakupuuza swali hilo au ajibu jinsi inavyofaa, ikitazamiwa kwamba yeye ni waziri aliyehudumu katika nyadhifa tofauti chini ya uongozi wa Rais William Ruto? Hii ni ishara kwamba waziri amekosea. Na mbali na